We dada, usiniambie kwamba wewe ni afande. Alafu kitu kinachonishangaza eti umevaa nguo za inspekta mkuu. Wewe hizi nguo za kudownload hizi au ni AI imekutengenezea? Isije kawa kweli afande bwana. Haya bwana. Mbona unijibu vipi? Bibi wangu yupo?
Malaya mkubwa wewe. Yaani unataka unichanganye mimi na dada yangu? Eh? Hivi umeambiwa hapa ni dangulo? Unaingia tu unajichagulia unaitaka unaenda naye.
Mpenzi wangu, lakini sio lengo langu mimi la kuwa hivi unavyonifikiria. Lakini ni yule dada yako ndio kila siku alikuwa ananifuata. Alikuwa ananiambia ananipenda. Na mimi nikamwambia yuko mtu niliyemhifadhi ndani ya moyo wangu. Na nikamwambia kabisa. Lakini alikuwa asikii, muda wote alikuwa ananifuata. Unafikiri mimi ningefanyeje my dear?
Chika, hivi maneno unayozungumza unaelewa kweli? Eh? Hivi kwa kumwangalia tu dada yangu anaweza kukusimamisha wewe na kukwambia kwamba anakupenda? Eh? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Mbona uishiwi maneno? Kila siku wewe tu Chika jamani.
Kwa hiyo hayo maneno unayozungumza umelizika nayo. Kwa hiyo unaniona mimi kama takataka. Unaona kama mimi ni mwanaume ambaye sijielewi, mwanaume malaya. Hebu sikiliza nikwambie. Kabla hujazungumza maneno mengi, ungeweza kukumbuka mimi na wewe wapi tumetoka. Ni mambo mengi tunayapitia, lakini yanapita. Ungeonaje hili nalo likapita kama mambo mengine?
Chika, naomba uondoke. Sijui unanielewa? Maana naona unaniletea mawenge tu hapa. Yaani leo siku yangu yote ishaharibika. Ondoka Chika. Mwizi! Mpumbavu mkubwa wewe.
Hivi jana tulikutana eh?
Eh, afande tulikutana jana.
Vipi? Yule ambaye nilikuona naye unamfahamu vizuri?
Yule hata simfahamu. Simjui afande. Namjua lakini simjui kiundani zaidi afande. Huwa tunakutana tu hivyo tu barabarani.
Sawa kijana. Unaonekana ni mtiifu kweli. Lakini kama umfahamu huyo mwenzio ambaye ulikuwa naye jana, itakuwa vizuri. Lakini kuwa makini. Nikutakie siku njema.
Halo?
Halo? We Maliki, upo wapi sasa hivi?
Nipo maskani, niambie.
Yaani hivi ninavyokuambia hivi, maafande wanakutafuta.
Oa. Mpaka sasa hivi wako sehemu gani?
Yaani umepita hapa umebebelea mabunduki, mangobole, manini. Yaani kaka, mimi nakwambia kweli.
Baridi basi ibuka kijiweni hapo.
Kaka, nakuja hapo sasa hivi, sasa hivi nafika hapo. Aya.
Vipi? Wapi tena mkuu?
Naelekea kituoni. Maana toka nifike hapa sijawahi kwenda kituoni. Na vitu vyangu vya upelelezi nimeshakamilisha. Kwa hiyo nataka niende nikaingize kwenye kompyuta.
Kwa hiyo unafanya kituo gani?
Kituo cha kati.
Kituo cha kati siko huku mbele huku.
Si unajua tena ugeni huu. Sikuwahi kufika hata siku moja. Afande, kuna tatizo?
Hapana, hamna shida. Hamna tatizo lolote. Tunaweza tukaenda tu.
Kama nilivyowaambia, ninatakiwa sasa hivi muende hospitali. Na nitaendelea kulifuatilia hili. Yeyote yule atakayebainika, jeshi la polisi itafuata mkondo wake.
Lakini afande, mimi nitakuwa sawa kweli?
We dada, hivi una akili? Unafikiri ulivyobakwa hivi unafikiri utakuwa sawa?
Usijali, utakuwa sawa. Wewe sasa hivi nyanyuka uende hospitali. Natumaini utakuwa sawa. Pole.
Asante sana afande. Nyinyi ndio watu ambao mnatusaidia sana. Bila nyinyi sidhani kama mpaka sasa ningefanikiwa kwenda hospitali.
Afande, kwa kweli ushirikiano wako umekuwa mzuri sana. Maana kabla hujafika wewe, kila afande alikuwa anatupita tu atusikilize shida zetu. Lakini wewe umekuwa wa kwanza kutusikiliza shida zetu. Mungu akubariki.
Msijali, tupo pamoja. Yoyote yule atakayebainika kwa hili, nikimtia mikononi mwangu atajuta. Mnaweza kwenda.
Za saizi dada.
Salama za kwako?
Salama. Samahani, mimi ni mgeni mazingira haya. Nilikuwa namtafuta mamangu mdogo
Wewe mama wako mdogo anaitwa nani?
anaitwa Mama Sara. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Mama Sara, Mama Sara. Aha. Kama namkumbuka hivi. Maana nina rafiki yangu anaendaga kusoma tuition kwa huyo mama. Sasa cha kukusaidia, Itabidi unigee mawasiliano yako.
007 54 36. Mimi naitwa Adela.
Nitakutafuta.
Haya.
Haya, mchana mwema.
Haya.
Ehe. Niambie mzee, wako umenipigia simu na naambia maaskari, mapolisi wamekuja. Kwani mapolisi gani unazungumzia?
Oa Maliki. Mimi nilikuwa maskani zangu nimepoa. Oa saa ngapi asitokee mapolisi mzee? Sio mmoja. Mapolisi wana mitutu namna gani hivi afu wanakuulizia wewe mzee. Ndio maana nikakutimbia madingilingili kukupa taarifa mzee.
Sasa nakuelekea unazidi kulegea. Inabidi uzidi kuwa makini.
Ah, wa Maliki, mimi nakupa taarifa mzee, mimi nakusalimisha, wewe unaona kama vile mimi nayeyusha.
Sasa hizi.
Salama.
Samahani kaka. Mimi ni mgeni mazingira haya. Nilikuwa namuulizia mamangu mdogo anaitwa Mama Sara.
Mama Sara?
Nimeenda pale pale kwake ambapo alikuwa anaishi, nimeambiwa amehama. Sasa ambapo amehamia sipajui. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie kunipeleka kama mnapajua.
Oh, asikia mwanangu. Tumpeleke basi.
Tumpeleke kwa mama yake. Wewe unapajua mzee? Ongoza njia tu wenzetu mwanangu.
Mimi nimechoka sana kutembea jamani. Toka tumeanza kuzurura hata tufike.
Sehemu yenyewe tushafika ndo pale.
Wewe kaka, pale si pagalani jamani.
Usitusumbue. Ulikuwa unatupigia pigia makelele, sijui nataka kumuona mama mdogo wako. Mama mdogo wako kama nataka kumuona uko ndani mle. Tuondoke.
Ah, mimi sitaki.
Aka kachura vipi? Afu kanaonekana kakuja bongo eh?
Baba. Baba hii mingine baba tunaenda kujitengenezea milana baba.
Mimi siendi kaka, naomba uniache. Mbona mnanifanyia hivyo? Mnataka mkanifanyaje lakini? Mbona mnanifanyia hivyo?
Last time. Ooh, hey, ndio last time. Moyo wangu umekupenda, kila dakika na wewe ni zawadi.